Yo yo, this is Barani TV. Karibuni sana. Leo hii episode ya leo ya Barani TV tuko na mgeni. Tuko na mgeni ambaye anajiita Prince Vicko Jnr. Ametuletea mengi sana. Stay tuned, go to YouTube live, go to TikTok live, utatupata pale. Tutakuwa live na mgeni wetu pale Barani TV. Make sure you subscribe, you follow and you like. Thank you. Hello once again, welcome back. This is Barani TV. Leo hii tunakuletea exclusive episode ya huyu jamaa ambaye nilipatana na yeye. Nataka tumjue ni nani yeye na anafanya nini. Hello, tuambie jina lako.
Kwa majina naitwa Royal Prince Vicko Jnr, Victor Omondi akiwa majina yangu kamili.
Majina yake kamili vile mlivyosikia, Victor Omondi. Victor Omondi, yes. Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi najishughulika na mambo na talanta, ikikuja ni sehemu na talanta, yani kila mahali nashika industry karibu mzima. Yeah.
Yeah, anajishughulisha na talanta vile mmesikia. Talanta hasa muziki, hasa ngoma, mpira ama talanta ya aina gani?
Unajua watu huwa wanashangaa sana kwa maana mimi kuna mambo kadhaa, yani nafanya mambo mengi, nina karibu na talanta zaidi ya 10. So ikikuja ni kwenye kuigiza, kwenye ucheshi, ikikuja ni kwenye tuseme sasa uimbaji, ikikuja ni kwenye wanahabari, nini, hayo yote yani nayafanya
Wanahabari pia. Kwa hivyo unaweza tangaza vizuri.
kabisa kabisa.
Haya, sasa ajali imetokea pale maeneo ya Syokimau pale. Kwa hivyo tupe hii habari.
Mpenzi mtazamaji, tuko katika maeneo ya Syokimau na kama vile unavyoona hapa basi kuna hali ya mshike mshike, kwa maana kuna ajali ambayo imeweza lori ya mkate imeweza kugongana na lori ya soda.
Tosha, tosha. Hiyo imetosha kwa vile ulivyoona kweli huyu mwanahabari kabisa. Victor, umesema kwamba kuna mashirika ambayo wewe unaendeleza. Ni mashirika yapi haya?
Aswa nina mashirika manne, ya kwanza ikiwa ni Prince Vic School of Talents. Ya pili ni ile Vals Feed Program, is a charity program. Alafu niko na ile ambayo ni Sifa Boys Music, na kuna ingine ambayo ni CFA, yani Crazy But Fine Actors. Bila kusahau kuna sasa ile ya kuna online TV station, Starlet TV na radio. Yeah.
Okay. Asante sana. Unaweza kubali tuongelee moja? Kwa mfano Sifa Boys. Sifa Boys ina deal na nini?
Oh, okay. Sifa Boys basi inadili na uimbaji kama vile umesikia, Sifa Boys inadili na uimbaji, na Sifa Boys ilianzia kule ile miaka ya 2016.
2016.
Yeah.
2016 Victor. Ulikuwa na umri gani?
2010 nilikuwa siwezi labda tupige hesabu vizuri kwa maana nimekuwa mkubwa.
Peana tu estimation, ulikuwa na kama umri gani?
Lakini naweza sema nilikuwa darasa la 5 I think,
Darasa la 5, darasa la 6
sita hapo nikaanzisha Sifa Boys.
ukaanzisha Sifa Boys. Uzuri kweli. Aha.
Hapa Sifa Boys tulianza vijana watatu kwanza tulianza tukiwa watatu. Sifa Boys hapo nyuma tulikuwa tunaita Superstar Entertainment.
Okay.
Isipokuwa mambo yalikuja yakabadilika, tukapata pia jina hiyo linatumika kwingine, so ikabidi tumetafuta jina ingine. So tukaweka Sifa Musical Entertainers, lakini pia baadaye tukaona Sifa Boys kwa sababu hatukufanikiwa kupata msichana ambaye anaimba vizuri katika timu yetu, so tukaweka tu Boys iwe Boys Music. Yeah.
Okay, asante sana. Na saa hii tunaweza sema kwamba ziko nyimbo ambazo mumerekodi nyinyi kama wana Sifa Boys ambazo tunaweza zisikiza ama tunaweza zipata kwa mtandao?
Yeah, kuna wimbo kadhaa kwa sasa tunaweza sema tuna album mbili ambayo tumeweza kunini, lakini pale kwenye YouTube tumefungua YouTube juzi kwa maana tumekuwa na mshike mshike hivi, mambo tofauti, lakini kwa saa hii unaweza tupata YouTube, enda tu search Sifa Boys Music ya Q, Sifa Boys Music, utapata kuna nyimbo kwa sasa tuko na nyimbo 4 na video moja, lakini zingine zitakuja.
Nyimbo 4 na video moja. Kwa hivyo kuna nyimbo kati ya zile 4 kuna ile nyimbo ambayo wewe umeimba?
Yeah, kwa hizo nne, hizo zingine kuna mbili ambayo nimefanya peke yangu, alafu hizo zingine nimefanya na group. Sasa ikiwemo Mama na Wema Wangu. Hiyo nimefanya
Okay, kumaanisha wewe mwenyewe mwanamuziki kabisa.
mimi mwanamuziki.
Kwa hizo nyimbo gani ambayo unaipenda sana? Nyimbo ambayo ilikuenzi sana ukaona kwamba hii lazima ningeiandika.
Sana sana hii wimbo wa Mama
Wimbo wa mama, tunaweza pata chorus kidogo?
haina shida.
Okay.
Mama, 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 nakupenda mama. Mama, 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 I love you ma, kwa yote umenitendea mama, I love you ma.
Haya, safi sana. Vile umeona huyu ni Prince Vicko Jnr ambaye ni mwimbaji na ako na nyimbo zake pale Sifa Music. Ukiingia katika YouTube channel utapata pale Sifa Music, unaweza subscribe, unaweza fuatilia nyimbo zake na tutarajie mengine mengi magani, kwa sababu mwanzo uliniambia kwamba inajiita Sifa Boys na ukaniambia kwamba hamjapata msichana. Inamaanisha kwamba kufikia saa hii bado hamjapata msichana ama hamuko na tarajio la kusajili msichana katika bandi yenu?
Kile naweza sema ni kwamba tukipata msichana pia itakuwa ni furaha yetu, lakini kwa sasa labda tu tumekuwa na wengi ambao, yani wasichana wengi wanatuwekea vocals. Tumepata wale wanakuja wanatuwekea vocals. So kama kuna huu wimbo wa Tenda, hiyo bado sija upload, lakini inaitwa Tenda. Wimbo wa Tenda tumefanya na wasichana watatu wametupa ile vocals, unaona. Lakini tunatarajia pia tukiweza kupata wasichana wazuri, hata kama ni mmoja mzuri ambaye ana sauti nzuri, anaweza fanya kazi vizuri, ana talanta, tunashikana. So what we do, Sifa Boys Music is under, yani it's just a branch, unaona? It's just a branch. So tuko na the main thing. So akija si lazima tuweke boys. Tunaweza badilisha tu hapo.
Kwa hivyo unasema kwamba inajiita Sifa Boys kwa sababu hakuna wasichana ambao mmewasajili pale. Kulingana na saa hii, kulingana na vile muziki inaendelea, wasichana wengi sana wanaingia muziki.